Nimekuja, ujio wangu huu niliokuja nao ni kuhusu swala la mke wangu. Nataka kujua moja tu, sitaki chochote, maana nimechoka, nimechoka. Nataka kujua kama nitaondoka na mke wangu ama nitaondoka mwenyewe au nitabeba begi langu. Basi nimechoka baba, nimechoka na haya maisha ninayoishi nayo mimi baba, nimechoka kabisa.
Sasa ukiulizwa baba, muulize kinachomfanya yeye achoke nini? Ndicho kinachokufanya wewe uchoke nini? Kama kuchoka na mimi nimechoka vile vile.
Baba, huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa ngapi babangu?
Huu mwezi wa sita.
Tangia mwezi wa kwanza tarehe 17 ndo nimemwona mke wangu mwili wake. Sijafanya naye chochote, sijafanya naye jambo lolote. Hivi kweli matunda na wajukuu zako watatoka wapi? Nataka haki yangu, niondoke na mke wangu au nimwache hapa nyumbani na mimi niondoke. Nimechoka haya maisha.
Nahisi umekuja na mimi ile utaniacha kwetu. Unachojua wewe ni haki zako wewe tu ufanyiwe. Zangu mimi anifanyie.
We! Nataka utaada. Unachokiongea hapo hiyo unaongea kivipi? Sikiliza maneno anayozungumza mume wako.
Baba, nadhani mwenyewe umejionea, ikiwa yuko nyumbani kwako na malezi yote uliomlea, bado anakarapika kama hivyo, anazungumza tu hivi. Nikiwa naye nyumbani tunakwenda sawa kweli? Kwa mahali hii, kwa mazingira kama hayo, baba jionee. Nastahimili tu, nastahimili tu, haya maisha nastahimili. Sio kama napenda mimi baba, nastahimili.
Baba, nimekufahamu na nimekuelewa. Tunda. Haya sio malezi nilokulea. Haya sio malezi nilokufundisha. Baba, nimekuelewa, nimekufahamu.
Ndiyo.
Naombeni wanangu. Na kuombeni wanangu. Ingieni ndani mkapumzike. Kesho tukijaliwa nitazungumza na wazee wenzangu, tutayatengeneza haya. Anile.
Baba, mwacha tu.
Baba, nakwenda kupumzika. Lakini hiyo kesho kabla ya kuongea yeye, nataka niongee mimi. Halafu ndo utajua na haki ya kumpa hizo haki anazozidai yeye hapa simpi, au yeye ana haki ya kunipa haki zangu mimi anazostahili yeye anipe.
Baba, mwacha akapumzike.